Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kilichotokea maproducer wawili nguli kabisa kupitia kiwanda cha burudani Bongo Flava. Sasa inasemekana kwamba ukimfuatilia s2kizzy, s2kizzy ni producer wa Diamond, au sio? Japo hayuko katika lebo ya WCB, lakini ni mtu ambaye amefanya kazi nyingi sana na Diamond, lakini bila kumsahau Lizer Classic, ambapo tunaona kipindi kile ilikuwa ni changamoto wakati Harmonize ametoka katika record label ya WCB kuhamia katika record label rekodi yake mwenyewe, nazungumzia Konde Gang kumlazi. Tunaona watu wengi wa WCB kumfollow Harmonize ilikuwa ni changamoto sana, lakini kwa sasa hivi tunaona watu wameonekana kulitambua hilo. Sasa baada ya Lizer pamoja na s2kizzy unaona kumfollow Harmonize, mashabiki wamelizungumziaje, au sio? Mmoja kaandika bila Mondi hamtoboi, kila muda mnatafuta kiki kwake tu, kama uchao umezidi huo ni umama wakina Baba Levo na Mwijaku, muda mwingine wanaongelea mpira huko, wewe kuitwa Mondi tu. Mwingine akaandika sasa jeshi anajua tena utaachaje? Mwingine sema utamnyima bosi wako followers ni ujinga, wakati mwingine sema ni kama maji tu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Lizer pamoja na s2kizzy kumfollow Harmonize pengine ni jambo la kibiashara, ambapo tunaona kwa s2kizzy mwenye followers milioni 1,300,000 akimfollow Harmonize, lakini pia Lizer tunaona na followers 420,000, wote wamemfollow Harmonize. Sasa nikijaribu kuangalia hapa niangalie kama yeye ameweza kuwafollow hawa watu, kwa sababu wenyewe wamemfollow. Je, yeye ameweza kuwafollow? Kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine ni malejendari katika game ya muziki, wote ameweza kuwafollow Harmonize, au sio? Sio huyo s2kizzy wala Lizer, wote ameweza kuwafollow. Dondosha maoni yako kisha una subscribe.